Habari za michezo na burudani, Evans, karibu tujuze.
Asante sana. Naitwa Evans Mhando, karibu katika habari za michezo. Tuanze na klabu ya Yanga. Klabu ya Yanga imemwajiri aliyekuwa kocha wake wa zamani na kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Charles Boniface Mkwasa maarufu kama Master kwa katibu mkuu wake kwa kipindi cha miaka 2. Makamu mwenyekiti wa Yanga Clement Sanga amesema uzoefu wa Mkwasa katika medani ya soka itasaidia kufanya klabu hiyo kufanya vizuri katika mashindano ya kitaifa na kimataifa, huku Mkwasa akisema katu hatoingilia benchi la ufundi ingawa yeye ni kocha.
Knowledge ambayo anakuwa nao yeye through kuongozwa kama mchezaji, kuja kuwa kama captain, kuja pia kuwa kama kocha wa msaidizi, kuja kuwa kama kocha mkuu, kufikia mahali akafika kwenye level ya kuwa kocha national team. Kusema kweli, kwetu sisi ni faraja kwamba tunataka tushirikiane naye upya kuona kwamba tunafanya kazi hiyo vizuri.
Swala hili sasa lisiwe kwa Yanga tu, kwa sababu Yanga amechukua mfano mmoja kwamba amechukua mtu ambaye amecheza mpira. Sasa na huko ndio tuliko pia tujaribu kuwatazama wachezaji wetu wa zamani nao tuwape fursa kama hizi bila kujali kwamba pengine elimu yake iko vipi, lakini tuangalie ufanisi wake, ametumikia vipi katika mpira katika nchi hii.
Ni mhasibu aliwahi kuichezea timu hiyo wakati akisukuma soka na kuifundisha kwa nyakati tofauti, na sasa amerejea tena kama mtendaji mkuu wa timu hiyo. Kwa muda mrefu nafasi ya ukatibu mkuu wa Yanga ulikuwa ukiwa chini ya kaimu katibu Baraka Deusdedit ambaye kwa sasa anarejea katika cheo chake cha ukurugenzi wa fedha wa klabu hiyo ya Yanga.